Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa dini. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ukhulka wal khatim lima sabaqa an-nasir al-haqqa bil haqqi wal hadi ila siratika mustaqim. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabil haqqi kadrihi wa miqdaril azim, amma ba'd. Na ndugu zangu Waislamu na msoko wa Waislamu, nataka nikupeni fawaida ambayo iliyokuwa adhimu jarab kabisa. Nataka nielezee nyota. Nataka niizungumzie nyota. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu sio kwa Muislamu, tambua nyota ni kiumbe. Yaani hiyo nyota inayozungumziwa si zile za mawingu unazoziona, ila isipokuwa nyota inayozungumziwa hapa ni nyota ambaye ni kile kitu chako cha asili ulichozaliwa nacho kutoka katika tumbo la mama yako. Yule karini nafsi ni jini anaitwa karini nafsi. Ndugu yangu, jini huyu ukihusudiwa, ukifungwa naye jini huyu au jini huyu au kiumbe huyu akitiliwa shida za aina yoyote, ndipo wewe yatakukumba mabalaha katika mwili wako, katika maisha yako. Kuna watu wamefanyiwa uchawi wa nyota kipindi wameoana, wameingia katika ndoa, wakafanyiwa uchawi wa nyota, ambao uchawi wa kuharibu malengo ya kwao. Uchawi huu walivyofanyiwa, amani inatoweka, fujo inatokea katika nyumba, mume amuelewi mke na mke amuelewi mume. Huu ni uchawi wa nyota. Hakuna mchawi yoyote hapa dunia hii anayeweza kumroga mwanadamu bila kutumia nyota. Kwa hiyo nyota ndio kitu cha kwanza kinachotumika kumharibu mwanadamu. Umesomesha mtoto wako mpaka mtoto wako amemaliza masomo, lakini kupata kazi inakuwa ni shida. Huu ni uchawi wa nyota. Hatakiwi apate kazi kwa sababu akipata kazi, hatakiwi afanikiwe katika masomo yake kwa sababu akifanikiwa atakusaidia wewe. Ndio shida yao kubwa. Unaumwa kila siku, yafikia hatua kuna watu wanajua dawa kama waganga wa kienyeji. Yaani kuna mtu nyumbani kwake ana dawa ya kukoga, ana dawa ya kunywa, ana dawa ya kupaka, ana dawa ya kuruka, ana dawa ya kufanya hivi, ana madawa humo ndani. Unaweza ukasema huyu bwana ni mganga wa kienyeji, kumbe hapana. Yaani alivyohangaika mashariki na magharibi, kaskazini na kusini, ifikia hatua sasa aijua miti kama mganga. Huu ni uchawi wa nyota kafanyiwa. Kuna wengine mashallah wamepata kazi, wapo kazini wanafanya kazi, lakini hizo kazi wanazozifanya kila siku ni kugombana na wenzao wao. Katolewa hapa kapelekwa kule, katolewa kule kahamishwa kapelekwa huku. Yaani hatulii sehemu moja, ili mradi tu asiwe na amani katika ile kazi aliyoipata. Huu ni uchawi wa nyota. Si tunaelewana ndugu zangu? Kuna watu leo hii wanapiga pasi ndefu, mchana imetoka. Huu ni uchawi wa nyota. Leo nyota zetu jamani zimehasadiwa. Kuna watu wanatolewa makafara kwa uchawi, si ndio? Sikia bwana akachukuliwa msekure. Huu ni uchawi wa nyota. Je, ndugu yangu, nyota yako iko sawa? Ndugu yangu, nyota yako iko salama? Nyota yako iko sawa hapo ilipo? Ni mimi ndugu yako Dr. Sharifu Teacher. Ningekuomba usubscribe channel hii ili tunayoyatoa yaweze kukufikia na uweze kupata mwafaka uliokuwa sahihi na uweze kwenda kuifungua nyota yako. Darasa ni kubwa sana, lakini mazingira yake yamekuwa ni madogo kutokamana na elimu tuliyokuwa nayo. Tunatoa darasa tunapojisikia sisi. Tunatoa darasa wapi? Napojiona hapa nafaa kutoa darasa, natoa darasa.
ili mradi likufikie na wewe upate kuelewa. Ndugu yangu, una kipaji wewe cha mpira, mpaka sasa hivi uko wapi? Nyota yako iko sawa? Ndugu yangu, unafanya kazi kila siku, unafungua biashara, unamweka mtu, inakufa, anakuibia, au nyota yako haiko sawa? Unafanya kazi, unakwenda juu, unashuka, nyota yako iko sawa? Muulize mwenzio, je, nyota yako iko sawa? Muulize mwenzako wa pembeni, we mwenzangu, nyota yako iko sawa? Mwingine anasema nyota hazijaendana, tumeoana nyota hazijaendana. Si kweli. Muda mwingine tayari jamaa washatuwai, nyota zetu zinatumika huko. Sasa leo tunakwenda kuifumua nyota, lakini kabla ya kuifumua nyota zetu, kuzirudisha nyota zetu, ndugu yangu, tunatakiwa tujue njia ya kuweza kujijua kwamba tuko sawa au hatuko sawa. Njia ya kujijua hili tuko sawa au hatuko sawa, nyota zetu ziko sawa au haziko sawa, zimefungwa au ziko hai, zimechukuliwa ama hazijachukuliwa. Potelea mbali, watakaonisikia roho zikiwauma wanga, mtajua nyinyi na wanga wenu. Sisi tunatoa darasa na inshallah Mwenyezi Mungu atawasaidia waja wake kupitia darasa zetu. Ndugu yangu, chukua jina lako, chukua na tarehe uliozaliwa. Kama tarehe huijui, chukua mwezi. Kama mwezi hujui, chukua jina lako tu. Alafu kisha baada ya hapo tafuta herufi zilizokuwepo katika jina lako. Mfano Hawa lina herufi Hawa, he 8, wau 6, alifu 1. Ukijumlisha unapata 15. 15 jumlisha na tarehe ya kwako uliozaliwa. Baada ya hapo, kama hujapata tarehe, jumlisha hilo jina tu, idadi ya hizo herufi, alafu jumlisha na mwaka uliokuwa hai wewe, huu mwaka 2022. Jumlisha pamoja namba hizo. Kisha baada ya kujumlisha pamoja namba hizo, ndugu yangu, gawanya kwa 4. Gawa kwa ngapi? Gawa kwa 4. Hapana, baada ya kuchukua jina lako na kuchukua jina la tarehe ama mwezi, utachukua tena na namba 7, yani utachukua namba 7. Baada ya kupata 15 unajumlisha na 7. Ukishajumlisha na 7, alafu jumlisha na mwaka uliowepo, mwaka 2020 ngapi? 22. Jumlisha pamoja. Baada ya kujumlisha gawanya kwa 4. Ikibaki moja ndio utajijua uko sawa, ikibaki mbili utajijua uko vipi, ikibaki tatu, ikibaki nne utajijua huko katika fungu gani, wewe nyota yako iko sawa haiko sawa. Tumegawanya kwa namba 4 kwa sababu 4 ndiyo asili. Hakuna mwanga duniani, mchawi duniani ana uwezo kuroga bila kutumia vitu vinne tu. Nikutajieni moto, udongo, maji na upepo. Ama moto, udongo, upepo, maji. Hakuna mwanga duniani anaweza kumroga mwanao, kumroga mkeo, kukuroga wewe bila kucheza na vitu hivi vinne. Na mwanadamu yoyote duniani vitu vinne hivi anavyo: udongo, moto, upepo na maji. Tumekwambia gawanya kwa 4 na namba itakayobaki haitozidi zaidi ya 4, ndio utajijua wewe uko wapi. Sasa kama nyota yako ina tabia ya moto, alafu ukagawanya kwa 4 ikabaki ya 4, ukagawanya kule katika kutafuta kwamba uko sawa au hauko sawa, ikabaki 4, ujijue kabisa ndugu yangu, wewe ndugu zako washakuweka kwenye maji, ushawekwa baharini wewe, au ushawekwa kwenye maji yanayotembea, ama ushawekwa kwenye maji yaliyotwaa. Kama nyota yako ya upepo pia ikabaki 4 kule, ujue ushawekwa kwenye maji. Maji na upepo vinaendana ndugu zangu. Upepo uko ukitokea baharini, nani anaenda baharini kwenda kuvua? Riski inapatikana huko? Haipatikani. Na wewe maisha yako yatakuwa hivi. Tumia hesabu hii ndugu yangu, na jinsi ya kujijua wewe ni maji au ni upepo. Nadhani masomo yashapita, tushayaelezea. Nadhani unaweza kuchukua jina lako tu. Baada ya kujua kuchukua jina lako ukagawanya kwa 12 ukapata nyota, ama sivyo hivyo Ukachukua jina lako ukagawanya kwa 4, ukajua asili yako ni ipi. Nimekuambia kibaki moja asili yako ni moto, kibaki mbili udongo, tatu upepo, nne maji. Sasa kule kwa kutafuta nyota yako iko sawa ama iko sawa, ukagawanya vile, ukajumlisha zile namba, alafu ukagawanya ukajiona wewe upo kwenye imebaki namba 4, alafu wewe tabia yako ni moto, basi ujue ndugu yangu uko sawa. Tafuta njia ya kuweza kujirudi, maisha yako yaende, ufanye jambo likae sawa. Bidhaa ulizoziweka dukani ziishe, zisiozee dukani. Kazi upate, harakati ziende. Simaanishi kwamba ukiyafanya haya nyota yako ikarudi basi utakuwa tajiri mkubwa. Hapana, vile alivyokupangia Mungu utakaa vizuri. Tonge litakwenda mdomoni, utasomesha watoto wako, mkeo atafurahi na wewe utafurahi, furaha itawepo katika nafsi. Lakini kuanzia asubuhi mpaka kesho, kuanzia asubuhi mpaka jioni, kutwa mara moja, sio kweli jamani. Mungu tajiri. Mungu ana mali chungu nzima, zingine humu bado hatujazitumia wanadamu, tuamke. Mungu kanijalia mie nimekula mlo wangu nimekula mara moja. Mimi Mungu leo kanijalia. Wewe unajidanganya wewe. Unajidanganya. Mungu akuumbe alafu akupe mlo mara moja. Mungu huyo maskini. Mwanga huyo kakuhusudu ndugu yako huyo, muangalie vizuri. Pita mpito huu ndugu yangu. Pita mpito huu upate kuwajua watoto wako wako katika fungu gani, usikubali. Na mtabibu asipoangalia haya, ndipo pale tunabadilisha waganga kila siku, tunasema waganga hakuna. Waganga wapo, kawaumba Mungu kwa kheri zake. Tunaelewana vizuri, na vitu vipo, ila wewe tu mwenyewe ndo hukupata mtu wa kukusaidia, ndo maana unahangaika. Mie leo sijapata leo, alhamdulillah. Wewe sio kweli. Meumbwa vitu duniani kwa sababu ya mwanadamu bwana. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilu fil ardi khalifa. Wewe khalifa, afu unataka kuishi katika maisha ya kidhalili? Watoto wako waishi katika maisha ya kidhalili? Ujiulize, ndio hivyo Mungu alivyonipangia. Watoto unaumwa kila siku, mtihani haishi, watoto umewasomesha lakini kazi hawapati. Unaolifanya ndugu yangu aliendi, unaumiza kichwa, unahangaika juani. Leo unaoa huyu unaacha, kesho unao huyu. Hiyo yote ni mitihani ya nyota, na mchawi yoyote anacheza na nyota za wanadamu. Akufunge akutie maradhi, basi atacheza na nyota. Akutie nuksi, atacheza na nyota. Uadui atacheza na nyota. Kukuharibia hatima zako, cheza na nyota. Pita mfumo huu upate kujua. Na nataka nikuambie kitu kimoja, lazima tuseme ukweli eh? Ukitaka bwana Sharifu niangalizie 10,000, mimi nimekupa njia. Nasema kabisa, Sharifu tafadhali, Sheikh Sharifu, naomba niangalizie mimi niko wapi? Ujiandae 10,000. Na sasa hivi kuna makato mwe, pia makato yapo 11,000. Nipate sadaka yako shilingi 10,000 nikuangalizie jambo lako. Hii ni njia ya kwanza kuanza kujua kwamba nyota yetu iko sawa haiko sawa. Njia ya pili inakuja inshallah. Subscribe channel hii ili uweze kujipatia masomo haya kila kesho inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ni mimi ndugu yako Sharifu Teacher, bingwa wa shikeri. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.